Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tunashukuru sana kuwa tumeuanza mwaka wa 2024. Tunasema kwa baraka. Na baraka kubwa imepatikana kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, jana tarehe mosi tumeweza kwenda kuwaangalia wazee wetu waliopo Welezo, kuangalia matatizo yao ya meno na kuwatibu, pamoja na kuangalia matatizo ya masikio na kuwatibu. Sote tunajua hii ni baraka kubwa katika majukumu ya dini yetu na culture yetu katika kuangalia wazee. Na leo tumepokea mzigo kutoka GN Sounds, ambao mzigo huu umekusudiwa wale ambao wanatakiwa watumie vifaa, kwa mfano magongo ya kutembelea baada ya kuumia au kuumwa, wale ambao watahitaji wheelchair, wale ambao watahitaji vitanda maalum kuviweka nyumbani, ambao Mungu kawajalia hawana uwezo, wanahitaji mahitaji hayo lakini hawana uwezo. Kwa hivyo hawa wote tumeletewa vifaa, na ZOP imekuwa na desturi ya kuviazimisha hivi vifaa vikamfaa mwananchi wetu mwenzetu, akimaliza anaturejeshea, ukipatikana mwingine anahitaji anapelekewa. Kwa hivyo tumepokea vitanda viwili, tukapokea na wheelchair 4, tukapokea na magongo aina tofauti kwa ajili ya matembezi, wale ambao wameumia au wale ambao labda wameparalyze wanahitaji kutumia vifaa hivyo. Kwa hivyo huu ni mwanzo, na tunashukuru kuwa ni mwanzo mzuri kwa ZOP na kwa Wazanzibari kwa ujumla. Labda nichukue wito kuwakumbushia kuwa tumeshauanza mwaka 2004 na ZOP iko tayari kupokea misaada yoyote ambayo itakuwa na manufaa aidha kwa ZOP au kwa jamii iliyotuzunguka. Kwa hivyo mtu unaweza kwa bahati nyingine ukakiona hichi kidogo, lakini kwa sababu sisi ZOP imekuwa tukideal nao, tukikutana nao hawa wagonjwa, kwa hivyo kiukweli inakuwa si kidogo. Kwa sababu kwa mfano tumeenda kwenye kambi, tunamkuta bibi hawezi kuletwa kabisa. Kwa hivyo wheelchair itamsaidia yeye, asiwe kakaa tu nyumbani, na vifaa vingine vyovyote. Kwa hivyo watu wajitahidi. Mtu kwa mfano wa famasia tunawaambia sana dawa wajitahidi zisi expire kwenye maduka yao. Tunawaomba sana wana famasia dawa zisi expire kwenye maduka yao, kwa sababu wakitupa sisi miezi mitatu kabla, hilo ndio sharti letu tu, hizi dawa tuzipate miezi mitatu kabla ku expire, basi dawa hizi zitatumika katika kutibu. Kwa hivyo wao wanuie sadakatul jari, wanuie sadaka, sisi tutazichukua tutaenda kuzitumia. Kwa sababu ZOP kwa mwaka 2024 na miaka ya nyuma tunafanya takriban kambi kila mwezi. Kwa hivyo imagine pale zinazo expire miezi mitatu, tutaweza kuzitumia angalau kwa miezi miwili kuwasaidia Wazanzibari wenzetu na kuisaidia ZOP. Kwa hivyo huo ni mfano tu tumetoa. Lakini pia wale ambao wanahisi wanao uwezo wa kitaaluma, pia ZOP tunawapokea watu kama hao. Kwa bahati mbaya kwa Tanzania hatujawa very active. Zaidi ya mwaka jana tulipata watoto interns walikuwa very active na wanafunzi wanaosoma chuo cha ardhi Dar es Salaam, lakini professionals bado hawajawa tayari kuja kutusaidia kitaaluma. Tumekuwa tukipata professionals kutoka nje ya nchi. Kwa hivyo utamsikia mtu anakwambia mimi nataka kuja kusaidia ZOP na wiki zangu 4 za holiday. Katika wiki 4 nazotumia holiday huko Zanzibar, basi naomba wiki moja niitumie ZOP. Kwa hivyo watu hawa wanatusaidia sisi. Lakini sio imebaki kwa watu walioko nje tu. Bora iwepo na walioko ndani. Chukua likizo lako lile, tupe sie japo siku 3. Njoo hapo tuulize mna shida gani? Tutakupa. Kama wewe ni mtu wa design, tutakupa website uiangalie, utu advice. Kama wewe mtu wa mambo ya finance pia tutakupa. Yaani kila kitu sisi tutakuwa na nafasi ya kukupa wewe Utoe mchango wako na for sure utakuwa umetusaidia sisi, kwa sababu mara nyingi mashauri tunaopewa kutoka kwa ma-expert, watu waliosomea yale mambo, WAZOP inakalia chini na kuyafuatilia. Kwa hivyo alhamdulillahi rabbil alamin, niseme tena tumeanza uzuri mwaka 2024. Niwashukuru Goza kwa kutusupport kufanya ile kambi ya Welezo. Niwashukuru GN Garib Nawaz Surgical kwa msaada wao, na wao ni mfano kwa hawa supplier wa vifaa vingine walioko Zanzibar. Kutoa ni moyo na wala si utajiri. Tunakushukuru sana.
Assalamu alaikum. My name is Muhammad Fahad and I am a director of Garib Nawaz Surgical, Zanzibar. And whenever we are receiving the goods, we are buying the goods, we always keep something side for charity and for donating. And always we are giving our goods to ZOP, Zanzibar Outreach Program, because from our institute, they are taking the goods and they are giving to individuals. And charity is the most wonderful and noble work. And from this platform, I want to give this message to all the people to the world. Kindly connect with ZOP, Zanzibar Outreach Program. And even by donating your time, by donating your funds, by donating your items, it's help a lot to the people who are individual. So it's difficult to find one by one, better to find the charitable organization like ZOP. And I congratulate to Dr. Naufal especially, because always he is reaching to the individuals inside the shambas, inside the villages, and he is giving these things, and especially these items reach to the exactly the same people whom we want to find. So he always make us easy these things. So from this platform, I want to tell to everyone, kindly every day, even few minutes, you have to do charity for your time, for your money, for your funds, for the equipment, whatever.